Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wangu wa chaneli ya EV Elieza Ngiruke TV. Uhali gani hapo ulipo? Bila shaka mzima wa afya. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kukupa kibali cha kuweza kunifuatilia tena katika somo letu hili. Na leo nimekuletea mwendelezo wa somo letu ambao tulikuwa tumekwisha kulianza kwa habari ya jina la Yesu. Katika somo lililopita nilikupa kichwa ninasema kwa nini jina la Yesu. Nilikupa na maelekezo tukaweza kutafakari pamoja kwamba kwa nini jina la Yesu limekuwa ni jina tofauti na majina mengine. Kwa maana hiyo tukaona jinsi ambavyo likitajwa kwa imani jina la Yesu, tunaona jinsi ambavyo tunaona matokeo mazuri na makubwa yanaweza kuonekana. Nakuletea somo hili katika sehemu ya pili. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Ituha. Kupitia chaneli yetu hii nakuletea mwendelezo wa somo hili, na leo ninaenda na somo kutoka Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, ile sura ya 5 mstari mmoja tu ule wa 43. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa 43. Tuone kuna neno gani hapa ambalo Mungu anataka kutukumbusha kwa habari ya jina lake. Labda kwa kudokeza tu niweze kuzungumza jambo hili kwamba jina la Yesu ni jina la tofauti na majina mengine, kama tulivyojifunza kwenye ile somo lililopita kwamba jina la Yesu ni jina ambalo Mungu alimwadhimisha mno Yesu, akamkirimia jina lipitalo kila jina, kwamba kwa jina hilo kila vitu lazima vipige magoti chini yake, yani chini ya jina hili likitajwa, vile vya chini ya ardhi, vile vya juu mbinguni na mahala popote lazima vipige magoti, kwa sababu limetajwa jina kubwa lipitalo kila majina. Ndio nikasema hata mapepo huwa tunayakemea kwa jina la Yesu, hatuyakemei kwa majina ya koo zetu, kwa sababu utakapolikemea kwa jina la koo wako haiwezi kusikia ile pepo wala kukutii. Lakini unapotumia jina la Yesu tayari unakuwa umeingiza kutumia mfumo ambao hayo mapepo yanaweza kukaa, kwa sababu jina la Yesu likitajwa lazima yapige magoti mbele ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana adui analeta vikwazo vingi sana, ameshikilia watu wengi wasijue nguvu ya jina la Yesu, kwa sababu anajua wakijua nguvu ya jina la Yesu hawatoweza kuondoka na kurudi kule walikotoka. Kwa maana jina la Yesu likikaa ndani ya mtu kwa imani linaweza kubadilisha hali ya hewa, linaweza kubadilisha mazingira yote, kwa sababu kupitia tu jina la Yesu kukaa ndani ya mtu tayari kuna matokeo ambayo tutaendelea kuyaona yakitokea kwa mtu husika aliyepokea hili jina. Na ndio maana adui anapambana sana kuhakikisha kwamba watu hawalisikii hili jina. Anapambana sana kuhakikisha kwamba watu hawawezi kulifuata wala kuliamini hili jina. Kwa nini? Anajua ni jina lililobeba matokeo makubwa. Huyu mwanadamu atakapobadilisha nia yake na kuliamini hili jina, ataona matokeo, atakapoona matokeo basi anaweza asigeukie tena kutazama upande mwingine, kwa sababu tayari anakuwa anakipata kile kitu anachokihitaji kupitia jina la Yesu. Na ndio maana imefika mahali hata Yesu anatuambia kupitia somo hili. Naomba nisome hiki kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 43, naomba niweze kusoma. Nasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Naomba nirudie tena. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Anasema ni Yesu kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu hamnipokei, lakini mwingine amekuja kwa jina lake mnampokea. Ndicho kinachotokea sasa katika ulimwengu wa sasa. Wameinuka watu wengi, wanajiita watumishi wa Mungu, wamejipa majina makubwa, majina ya kutisha. Kwa watu wameyafuata yale majina yao, wamefuata ile miujiza yao ambao wamekuwa wakiitenda, lakini unapowaambia kwa habari ya jina la Yesu hawataki kuelewa, kwa maana tayari mioyoni mwao watu wamemkataa Yesu, wameyapokea hayo majina ambao wao wanaamini kwamba kupitia hayo majina wanaweza wakawa wazima, kupitia hayo majina wanaweza wakapona. Nataka nikwambie mpendwa kwamba huu ni mpango mkubwa wa adui kuhakikisha kwamba anakamata watu fahamu zao, anakamata watu masikio yao, anakamata watu mioyo yao wasiweze kulipokea jina la Yesu. Na ndio maana Yesu anatuambia, mimi wala sishangai, kwa sababu mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu Hampokei, lakini wale wamekuja kwa majina yao mmewapokea. Ona jinsi ambavyo wanadamu kwa sasa wanapokea majina ya watu. Kuna watu wamekuja wanajiita wao ndio akina Yesu, watu wamewapokea, lakini jina la Yesu wamelikataa. Wapo ambao watu wamekuja wamejiita wao wana viboko vya upako, watu wamewapokea wakifikiri kwamba hivyo viboko vileta uponyaji. Kuna watu sasa, kuna mtu mmoja, mtumishi mwingine amekuja anasema yeye ana ushuzi wa upako, ushuzi wa upako. Kwamba wale waumini wake kawaaminisha kwamba yeye atakapowajambia, samani kwa kutumia lugha hii inaweza ikawa ijawa lugha nzuri sijui, lakini anawajambia ule ushuzi usoni na wananusa, wakinusa wanapata uponyaji. Amewaaminisha kwa wamelifuata jina lake, na ndio maana chochote anachowaelekeza wanakifuata. Nami nataka nikwambie, lifuate jina la Yesu, lifuate jina la Yesu, limebeba kila kitu. Na kinachowafanya watu wanahangaika, wanateseka ni miujiza wanaoitafuta. Wanatafuta miujiza na sio jina la Yesu. Wanatafuta uponyaji na sio jina la Yesu. Nami nataka nikwambie, ukilitafuta jina la Yesu limebeba uponyaji, limebeba baraka, limebeba mambo mengi, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu ya kukubariki wewe. Jina la Yesu lina nguvu ya kukushindia vita. Jina la Yesu lina nguvu ya kukuinua hata mahali ambapo ulikuwa umeshindwa. Unakumbuka Daudi? Daudi anakwenda kwa Sauli, anamwambia, anasema mimi hapa ninakwenda kupigana na yule Goliati ambaye mmekuwa mkipigana naye, lakini mimi hapa imeniumiza sana. Haiwezekani Mfilisti asiyetahiriwa anamtukana Mungu wangu, analitukana jina la Mungu wangu, nataka nikadhihirishe jina la Mungu wangu, nitaenda kupigana naye. Anaambiwa Sauli, Sauli anasema kuna kijana na anasema anaweza akapigana na Goliath, akasema aletwe. Anakatazama ka Daudi kanakuja kadogo, anasikitika kwamba haka ndo mliko niambia kwamba kanaweza kakapigana na yule bwana Mfilisti, yule hodari wa vita yule, Eti unaweza ukapigana naye? Anasema ndio, naweza nikapigana naye. Sauli anamwambia Daudi, hauwezi, hauwezi. Daudi anamwambia, sikia mfalme, nikwambie, mimi nimechunga mifugo ya baba yangu, na nilikokuwa nikichunga mifugo ya baba yangu nilikutana na simba, nilikutana na dubu, nilishika ndevu zao, nikavuta ndevu zao, nikawachana chana, nikawaua simba, nikawaua dubu. Kwa hiyo nataka nikwambie mfalme, hata huyo Goliati nitamfananisha na hao simba na hao dubu, nitaweza kuwaua kwa sababu jina la Mungu linisaidia kuwaua wale simba na dubu, litanisaidia kumuua na huyu Goliati ambaye amekuwa akimtukana Mungu wangu. Ndipo anapewa vifaa vya vita. Daudi anajaribu kuvivaa na kuta ni vizito, akaviacha, akaenda mwenyewe, akaenda kwenye kijito, kachukua mawe matano laini, alivyochukua akayaweka kwenye kifuko chake cha kichungaji. Alipofika mahali pale, Goliath anashangaa kwamba katoto haka ndo ameniletea nipigane nako. Alikatazama kwa physical appearance, kwa muonekano wa nje, jinsi kalivyoonekana ndiko alivyokatazama, lakini hakujua kwamba ndani Daudi alibeba jina lipitalo kila majina, na ndio maana akamwambia kwamba unanijia wewe na marungu, unajia na mafumu, unajia na hiyo maslaha yako, mimi sikujii kwa hayo, mimi nakujia na jina lipitalo kila majina, nakujia kwa jina la Bwana. Na ndio maana ilimwezesha Daudi kuweza kushinda vita. Kwa hiyo nami nataka nikwambie, jina la Yesu lina uwezo wa kukuwezesha kushinda vita, hata kama wewe unaiona ni kubwa, lakini jina la Yesu linaweza kukusaidia hiyo vita ukashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashinda ukilibeba jina la Yesu, tayari ujue umebeba ushindi, kwa sababu jina la Yesu limebeba vitu vyote unavyovihitaji. Naomba unayenifuatilia pia tufungue pamoja katika kitabu cha Yohana hiki, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari ule wa 31. Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari ule wa 31, tufungue kwamba Yesu, jina la Yesu limebeba hata huu uzima ambao umekuwa ukiutafuta. Jina la Yesu limebeba uponyaji unaokuwa unautafuta. Kwa kuliweka ndani ya moyo wako ili jina, ukumpokea huyu Yesu, kuishi naye, tayari hata mambo yaliyokuwa yamefungwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako yatafunguliwa, kwa sababu umeliamini jina lipitalo kila majina. Injili kama ilivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari ule wa 31, neno la Mungu linasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Naomba nirudie. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kumbe kwa jina lake Yesu tuna uzima. Kwa jina lake Yesu tunaweza kupata uponyaji.
Kwa jina lake Yesu tunaweza kufanikiwa kupita hata mahali ambapo tuliona kama hatuwezi kupita. Kwa jina la Yesu tunaweza kuvuka hata mahali ambapo tuliona hatuwezi kuvuka. Liamini jina la Yesu. Acha kuamini majina ya watu. Majina ya watu hayawezi yakakusaidia. Majina ya watu hayawezi kukutoa. Kumbuka hayo majina ya watu unapopitia wakati mgumu hayawezi kukusaidia wala kukutoa katika wakati huo. Lakini jina la Yesu lina uwezo kukutafuta na kukutoa katika huo wakati mgumu. Mwamini Yesu. Kaa na Yesu, kaa na jina lake, kwa maana amesema kwa jina langu, kwa jina langu muwe na uzima katika jina lake, katika jina lake Yesu muwe na baraka. Kwa hiyo jina la Yesu litakwenda kufungua kila njia ambazo adui aliweza kuzifungia katika ulimwengu wa roho. Mungu akusaidie sana mpendwa wa Bwana. Mtafute Mungu kwa bidii zote. Ukimweka Mungu ndani ya moyo wako, hakuna chochote kinaweza kikasumbua maisha yako. Mwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke. Nikukaribishe tena kuendelea kufuatilia masomo yetu pindi tunapoendelea kuyaweka, na usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia kushare na wengine waweze kujifunza neno la Mungu, lakini pia usisahau kumshirikisha kila mtu kwa habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii zote. Karibu Mbeya, karibu Ituha, ninawapenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.